Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Nataka nikwambie kila siku utapata sababu ya kumshukuru Mungu. Kila siku. Kila siku. Mungu atakupa sababu ya kumshukuru hata kama ni moja hiyo hiyo kila siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo hiyo kila siku, hata kama ni moja hiyo hiyo kila siku, Mungu atakupa sababu ya kumshukuru. Atakupa sababu ya kumshukuru. Hiyo hiyo kila siku. Watu wengi hawamshukuru Mungu kwa sababu wanaona Mungu hajatenda. Wanatamani Mungu afanye jambo kila siku. Na kwa sababu sasa Mungu hayuko hivyo, halo, basi wanajikuta wamekosa sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Lakini nitakwambia shukrani halisi, nimesema ni shukrani inayotoka moyoni mwako. Yaani shukrani ni hali ya moyo ulivyo kwa saa hiyo. Yaani unaposogea mbele za uwepo wa Mungu, moyo wako saa hiyo ule moyo wako ukoje? Sio yale maneno unayozungumza, moyo wako saa hiyo ukoje? Sasa wakati unaposogea mbele za Mungu ukasikia moyo wako umekosa shukrani, halo, itafute mpaka uipate.
Amen. Amen.
Halo, itafute shukrani mpaka uipate,
Amen. Amen.
kisha ndio uanze kumshukuru Mungu. Mpaka uipate shukrani ndio uanze kumshukuru Mungu. Namaanisha hadi uwe na sababu ya kumshukuru Mungu, uione kweli hii sababu inanitosha kumshukuru Mungu. Inawezekana nimeshamshukuru Mungu kwa sababu hii mara 10,000, lakini leo pia ninamshukuru Mungu kwa sababu hii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye kumbukumbu zako. Haleluya. Uwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Ukiwa hujapata, utamke chochote. Tulia hapo. Tulia hapo. Tulia hapo. Unaweza kuendelea kusema haleluya. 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 We Mungu umetenda mambo makubwa na ya ajabu. Oh, we Mungu ni mkuu sana. Haleluya. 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 Kama huwezi kuwa kimya, angalau useme hivyo au nena kwa lugha. Haleluya.
Amen.
Nena kwa lugha mpaka Mungu akupe sababu ya kushukuru.
Amen.
Halo, utakapoipata hiyo, sasa anza kutamka, anza kushukuru.
Amen.
Watu wa Mungu, shukrani ndiyo huvuta kibali cha Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Yesu alisema Mungu yeye huwanyeshea mvua, yeye ni mwema kwa wabaya na wasio na shukrani, kwa watu wema na wasio na,
Shukrani.
ni mwema kwa watu wema na hata hao wasio na nini?
Na shukrani.
Na shukrani. Anasema hao wote huwanyeshea mvua. Halo?
Amen.
Lakini sio wote wanaopata kibali kwake.
Halo? Wote wananyeshewa mvua. Mungu ananyeshea mvua wote, wote walime, wote wavune, kwa sababu inawezekana. Halo? Inawezekana Makristo ni mavivu. Kwa hiyo mvua ikinyesha kwa Wakristo tu afu ni wavivu wa kulima, mtakufa njaa. Kuna watu wanadhani kama Mungu ni mjinga hivi. Ah, hasa mbona amewabariki hawa ni wenye dhambi? Makristo si mavivu mengi. Eh? Kuomba tu dakika 10 hapa. Dakika 10 tu. Baba, katika jina la Yesu. Ameshachoka dakika 10 tu. Halo? Mungu ana hekima yake. Kwa nini ameruhusu wale watu waovu na wenyewe wafanikiwe? Haleluya. Hiyo ni hekima yake. Lakini mimi nasema yeye huonyeshea mvua wema na wasio na shukrani. Lakini sio wote wapatao kibali. Haleluya. Ni wale wenye shukrani kwake wapatao kibali kwa Mungu. Mnamjua mtumishi wa Mungu Daudi kwamba Biblia inasema ni mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Nisikie kwa makini. Tafsiri ya jina Daudi ni a man after my heart, after God's heart. Ni mtu mwenye kupendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Lakini kile Kiingereza anaposema after my heart, yani mtu mwenye kuusearch na kuutafuta moyo wa Mungu. Haleluya. Anautafuta moyo wa Mungu, ndio ilikuwa kiu yake na njaa yake. Ndio utasoma kwenye ile Zaburi sura 42, nafikiri ile 42 nasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, kadhalika nafsi yangu ya kuonea kiu, e Mungu wangu. Ukienda Zaburi ya sura 63 anasema e Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Mwili wangu wa kuonea shauku, nafsi yangu ya kuonea kiu, kama katika nchi kame na uchovu isiyokuwa na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, ni zione nguvu zako na utukufu wako. Halo?
Amen.
Anasema nafsi yangu itakusifu, midomo yangu itakusifu maadamu ni hai.
Amen.
Anasema ninapokutafakari wewe makesha yangu yote ya usiku. Zaburi ya sura 63. Hey, kabosa ikamahantaya. Hey, he's a man who obtained the favor. Ni mwanadamu aliyepata kibali kwa Mungu. Alipata kibali kwa Mungu. Soma hiyo Zaburi 63.
Ee Mungu, Mungu wangu,
Soma tu kwa hata kwa pamoja kwa wote. Ee Mungu, Mungu wangu.
nitakutafuta mapema.
Tusome kwa pamoja kwa sauti. Nitakutafuta mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu.
Wengine sio hawajafika. Janet sijamuona kama anasoma. Janet hajafika. Zaburi sura 63. Na Shalom naye bado anaitafuta Zaburi kwenye Mwanzo. Anaitafuta Zaburi kule mwanzoni kule kwenye Mwanzo. Lulu umeshafika? Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza. Haleluya. Esther umeshafika? Ana Biblia yule. Biblia yako iko wapi? Nyosha juu niione. Umemwazima Shalom eh? Aha. Haya, 1 2 3.
Ee Mungu wangu, nitakutafuta mapema.
Mungu, Mungu wangu. Nitakutafuta mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu.
Nafsi yangu inakuonea kiu.
Mwili wangu wakuonea shauku.
Mwili wangu wakuonea shauku.
Katika nchi kame na uchovu.
Katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama.
Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu.
Nizione nguvu zako.
Hey, nizione nguvu zako Na utukufu wako.
Na utukufu wako. Maana fadhili zako
Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai.
ni njema
Kama rabasatayamai. Ehe.
Midomo yangu itakusifu.
Midomo yangu itakusifu.
Ndivyo nitakavyokubariki.
Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai.
Maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono
Kwa jina lako nitainua mikono yangu.
Nafsi yangu itakinai
Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Hey.
Kinywa changu kitakusifu.
Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ehe.
Ninapokukumbuka
Ninapokukumbuka
kitandani mwangu na kutafakari wewe.
kitandani mwangu na kutafakari wewe. Karabosa ikamondaria.
Yote ya usiku marerukosa ya makataya. Haleluya. Haleluya. Niangalie. Anasema ninapokukumbuka wewe na kutafakari wewe makesha yangu yote ya usiku. Unatafakari nini usiku? Halo? Yuko mwanamume kitandani mwake, akiwa kitandani, haleluya, Mungu mwema. Hai kakosa imahantai. Hey! Ha! Yuko kitandani mwake. Haleluya, we Bwana ni mwema. Haleluya, fadhili zako ni za milele. Oh, midomo yangu itakusifu madam ni hai. Yupo kitandani, anaimba, anasifu, anashukuru. Haleluya. Yupo kitandani mwake. Tena anasema nitaamka mapema nikutafute wewe. Hey! Hey! Nitakutafuta mapema. Hii makasuta ya mahatai. Nitakutafuta wewe mapema. Watu hawaelewi. Biblia inasema and great a while Jesus walked and went to the mountain to pray as it was his custom. Yani kama ilivyokuwa desturi yake, Yesu aliamka alfajiri na mapema kwenda mlimani kuomba. Nitakutafuta mapema. Hey, ya makasaya, nitakutafuta mapema. Nitakutafuta mapema. Hawa ndio watu walioupendeza moyo wa Mungu kiasi kwamba Mungu akafanya agano ambalo alisema agano hili sitalitangua milele na milele.
Amen.
Kama tukasa ya makataya walijawa shukrani. Ukisoma.